Tumefanya dhambi? Amina. Na tunaposema pia kufanya mambo mabaya, ukishafikiri unaenda kumwibia, si utamuibia yule mdada wa watu, si utakuwa umetenda dhambi? Kwa hiyo tusitende dhambi, sawa? Na hapa anasema kila dhambi ni kinyume na Mungu, kwa maana ukitenda dhambi utakuwa umeenda kinyume na Mungu, sawa? Watu wa Mungu, tusipende kwenda kinyume na Mungu. Na katika Biblia Mungu ametupa amri nyingi. Hizi amri zinatuambia ni nini kibaya na nini kizuri mbele za Mungu. Unapovunja amri hizi unafanya dhambi mbele za Mungu. Amina. Kwenye zile amri 10 kuna vibaya na vizuri. Kwenye ile amri inayosema usiibe, ile ni inaonyesha kitu kibaya au kizuri? Sio, inaonyesha kibaya. Ndio maana inasema kwenye zile amri tunajua kitu kibaya au kizuri. Amina. Na unapovunja hizi amri unafanya dhambi mbele za Mungu. Kama umeambiwa usiibe, wewe ukaiba, si utakuwa umeshafanya dhambi mbele za Mungu? Kwa hiyo tusifanye dhambi mbele za Mungu, watumishi wa Mungu. Amina. Kwa maana Mungu hapendi. Amina. Na je, tujiulize, dhambi inatumiza sisi? Dhambi inatumiza sisi na dhambi inawaumiza watu wengine. Lakini jambo baya zaidi kuhusu dhambi ni hili: dhambi inaumiza moyo wa Mungu. Ukifanya dhambi alafu Mungu anakupenda, unajua Mungu anatupenda wote. Kwa hiyo Mungu anatupenda sisi. Kwa hiyo ukifanya dhambi utakuwa unamchukiza Mungu. Amina. Kwa hiyo tusifanye dhambi, watu wa Mungu, kwa maana tunaumiza moyo wa Mungu, sawa? Na sababu inayofanya moyo wa Mungu uumizwe na dhambi zetu ni kwamba Mungu anatupenda sana. Amina. Ni kama nilivyosema mwanzo, Mungu anatupenda sisi sana. Ndio maana tukifanya dhambi yeye anaumia, anasema, mwanangu, niliandika kwenye Biblia kwamba kuna amri za Mungu na kama nilivyosema amri za Mungu zinatuonyesha kitu kizuri na kitu kibaya. Kwa hiyo ukifanya ile dhambi Mungu anaumia, kwa maana alisha eka amri za Mungu kwenye Biblia. Kwa hiyo ukifanya anaumia, anasema mtoto wangu nampenda, alafu yeye anafanya dhambi kati kwenye vitabu vya Biblia nilishaziweka zile amri afuate, lakini yeye anafanya ambavyo sivyo. Kwa hiyo usifanye dhambi, kwa maana Mungu anakupenda. Amina. Kama Mungu anakupenda piga makofi. Kwa mtu wa Mungu, cha kumalizia nakwambia usifanye dhambi, kwa maana Mungu anatupenda na Mungu hapendi tufanye dhambi, na tukifanya dhambi moyo wake unaumia. Kwa hiyo tusifanye dhambi, watu wa Mungu. Amina. Somo langu hata limeishia hapo.
Mhubiri ametusomea Biblia kweli? Hakusoma. Amesoma. Alisahau mhubiri kusoma Biblia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao mnifahamu, naitwa Lilian Emmanuel, nimeokoka na kumpenda Yesu. Kwanza kabla ya yote, ningependa kumshukuru Mungu kwa nafasi hii na kibali kusimama mbele yenu. Na pia ningeshukuru uongozi wa kanisa, maana sio makanisa yote wanawapa watoto nafasi ya kukuza kile kilicho ndani yao mpaka afikie labda kuwa vijana ndio watapewa nafasi, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu na ile karama aliyoweka ndani ya baba, ndio maana leo anatupa nafasi. Unajua baba ni mlezi, huwa analelea hata vipaji vyetu. Namshukuru Mungu na pia na uongozi wa kanisa na kanisa zima kwa ujumla, kwa maana wazazi bila yenu nyinyi pia tusingeweza. Mnatupa nafasi milele kanisani, wengine wanawafungia wanao ndani, alafu wao ndo wanaenda. Amina. Kwa wale mnaoandika, somo letu linasema uaminifu.
Uaminifu. Ukisoma kwenye vitabu, ukichunguza kwenye vitabu mbalimbali, mimi nilivyochunguza nimegundua maana neno uaminifu ni tabia njema ya mtu inayomfanya akubalike. Ni tabia njema ya mtu inayomfanya akubalike kwa wengine, hata wakampatia thamani ya pesa au mamlaka fulani. Amina. Unajua mtu akikuheshimu ni kwa sababu kuna sababu nyuma yake, na tunajua sio kwamba lazima kuwe na sababu, lakini mara nyingi kwa kuna sababu kwamba kwa sababu ya amri na kuheshimu, kwa sababu ya elimu na kuheshimu. Lakini pale utakapokuwa mwaminifu, sio tunajua kwamba sio wote watakuheshimu, lakini utakapokuwa mwaminifu ni wengi sana watakuheshimu. Unajitengenezea nafasi ambayo wewe huwezi kujua kwa wakati ule, lakini kuna mtu ambaye anasema jamani, mtu fulani kutokana na uaminifu wake mimi kazi yangu nampa yule anisaidie, yule ni mwaminifu. Hiyo inakutengenezea kibali kwa watu. Kwanza tunaomba tusome Mathayo 4 mstari wa 10. Naomba aliyefika nisaidie kusoma.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo Yesu alipomwambia, "Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake."
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hivi tunaona shetani alikuwa anamjaribu Yesu, si ndio? Yesu akaambia aende zake. Alikuwa anajiamini, alafu pia alikuwa mwaminifu. Kwa sababu gani? Wakati ule amri zinatolewa, zilitolewa kwa ajili ya wanadamu, si ndio? Lakini hata Yesu mwenyewe alikuwa anazifuata, kuonyesha kwamba sio ninyi tu mnatakiwa mzifuate, hata sisi pia tunazifuata. Tuliambiwa tusisujudie sanamu wala chochote cha kuchongwa, si ndio? Wala cha mfano wowote ule, mfano wa Mungu, si ndio? Kwa hata Yesu mwenyewe alikuwa ambaye asujudie, uaminifu wake ndio uliomuokoa. Ukiendelea kusoma unaona malaika akaja kuonyesha kwamba amevuka. Yaani mara nyingine mtu unakuwa unaletewa jaribu ambazo unahitaji uwe mwaminifu, Mungu ajivunie wewe, lakini kutokana na kukosa uaminifu Mungu anashindwa kujivunia wewe. Tunaenda kwenye faida za uaminifu. Naandika faida za uaminifu. Faida ya kwanza, inakutengenezea kibali, kibali machoni pa watu. Unapata kibali ukitembea, huyu ni mtoto wa fulani, ni mwaminifu. Siku moja nilikuwa nimechoka nikamtuma, alienda akarudi, ni mwaminifu. Lakini kwa kutani mwingine amepotea, nakutengenezea kibali. Faida ya pili, na kutengenezea kuaminika zaidi, kuaminika zaidi. Tusome Daniel 6 mstari wa 4. Daniel 6 mstari wa 4, naomba aliyefika msaidie kusoma.
Tasoma. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Amina. Tunaona Daniel kutokana na uaminifu wake wanamtafutia kosa tu ili afukuzwe, lakini hakuna. Uaminifu. Uaminifu unakutengenezea kuaminika, si ndio? Tunaona aliaminika na mfalme mpaka wenzao wanataka kumfukuza, na maana alikuwa ndo yeye akisema mfalme anakubalia kila kitu.
Sema huyu anatuharibia mengi, ngoja tumtimue. Kutokana na nini? Uaminifu. Faida nyingine inaimarisha uhusiano. Uhusiano wako wewe na majirani zako ukoje? Mimi na mfano mmoja, siku moja tulikuwa hivi shuleni. Shuleni kule unajua kuna dini tofauti tofauti. Sasa tulikuwa tunabishana na kwenye swali, yani tunabishana. Unaambiwa elezea kwamba ukweli kwamba Biblia ni maneno ya Mungu. Nipe andiko ambalo linathibitisha kwamba Biblia ni kweli kabisa ni maneno ya Mungu. Sasa pale unajua ni ile mtabishana, mnabishana, hamna andiko ambalo litakwambia hapa kweli hili ni neno, ni maneno ya Mungu. Sasa tutafanyeje? Pale tulikuwa tunajaribu kuimarisha. Sasa wakasema jamani, katika watu ambao wanakuwaga wabishi na wabishi wanakuwaga na hoja ambazo wewe mwenyewe unaweza ukazimeza, ni watu wafupi, watafuteni. Tukatafuta watu wafupi bana, tukaja tukachukuliwa. Mimi namshukuru Mungu kama vile hilo swali nilishafikiriaga hivi kweli itakuwaje. Mimi nikawaambia, mfano nikiandika kitabu sasa hivi kinachoelezea maisha yangu, au mtu akaandika kitabu ambacho kitaelezea kuhusiana na mimi, hata kama sio mimi niliyekiandika, alafu kule akasema, yaani akawa anaelezea matukio mbalimbali nilikuwa nikiyafanya, alafu akaandika Lili akasema, alafu akaandika tena baadaye Lili akasema, Lili akasema, Lili akasema, akamtuma mtu fulani akaseme kwa niaba yake. Hicho kitabu kitakuwa kimemhusu nani? Si ni mimi hapa? Maana asilimia kubwa ni maneno yangu. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa nimesema. Basi hivyo hivyo ilivyo kwenye Biblia. Maneno mengi alisema. Kisoma kule tutasikia Yesu akasema. Yesu akasema kwa kinywa cha mtumishi wake. Hivyo basi ni maneno ya Mungu. Hoja ikawa imeisha. Nikamshukuru Mungu, nikasema kweli huyu ni mwaminifu mbele za Mungu. Sema kweli mtu mwaminifu raha. Amina. Pia faida nyingine utakula vya sirini. Vya sirini. Tusome Hesabu 12 mstari wa 7.
Nitasoma. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Amina. Unaona? Musa alikuwa anatumika kuelezea, anatumika na Mungu kuwakomboa wana wa Israeli. Alikuwa anajua mambo mengi kuhusiana na Mungu. Kwa sababu gani? Uaminifu. Uaminifu ulimbeba. Uaminifu unabeba mambo mengi. Yaani ukishakuwa tu mwaminifu, hata kama sasa hivi uanguke njiani, kuna mtu ulishakuwa mwaminifu kwake, atasema jamani, ni wewe. Aise, twende hospitalini kupeleke. Twende nikakusaidie. Kumbe una shida. Twende nikakusaidie bana. Kwa nini? Uaminifu. Yaani ukishakuwa mwaminifu, hata walimu wenyewe tunafahamu. Ukishakuwa mtoto fulani ukimtuma, ukimwambia tumie dakika 5, ni mwaminifu, dakika 5 atakuwa asharudi. Umetengenezea uaminifu. Au unaambiwa mtu fulani, yule anasoma, ni mwaminifu sana kwenye masomo yake. Yaani unakuwa unajitengenezea kwamba mwaminifu, yaani unakuwa tunasema CV fulani hivi inayokutembelea. Tunasema tunatembelea CV, ila CV inakutembelea. Yaani usubiri mpaka yaani uanze kusema mimi hapa nimesoma, mimi hapa. Hapana. CV yenyewe tu inakwambia, inajieleza kwamba huyu hapa ni mwaminifu. Sio mpaka ujieleze. Ndio mtu mwaminifu anapokuwa. Pia wakati wa magumu Mungu anakuinulia watu. Ukiwa mwaminifu kwenye kazi ya Mungu, kwa vyovyote vile Mungu anakuinulia watu. Tunaamini kwamba Mungu si muongo. Ukifanya kazi yake atatenda. Ukimwomba atatenda. Hata iweje atatenda tu. Kwa sababu umefanyeje? Umeifanya kazi yake kwa uaminifu. Usitaki kuniambia sasa hivi mpe mtu kazi, alafu ile kazi haifanye kilegelege. Utamlipa kweli? Mimi hapana, rudia. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Akifanya kazi vizuri, lipa. Ukifanya kazi kilegeo, Amani na furaha. Amani na furaha inakuwa pamoja na wewe. Tusome Mithali 28 mstari wa 20. Mithali 28 mstari wa 20.
Nitasoma. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa.
Amina. Ukipata baraka, tunajua baraka, unajua ni hata ukiwa na furaha hiyo nayo ni baraka. Wangapi wanatafuta hiyo furaha ya kuipata? Ushawahi kujiuliza wale ambao wamelala pale hospitalini wamekosa nini? Yaani ukakaa tu siku moja ukajiuliza, mimi hapa ninatembea, kuna mwenzangu amelala pale kitandani, yeye amekosa nini? Afu nimepata nini? Au mimi ni nani nipewe afu yeye anyimwe? Nipewe yake yeye anyimwe, wewe ni nani? Alafu bado ukiambiwa ufanye kazi ya Bwana kwa uaminifu unalega. Ukiambiwa ufanye kazi ya Bwana unasema ah, mtu fulani si yupo, atafanya huyu na yeye afanye kazi yake hiyo. Hamna kazi ya mtu hapa nyumbani kwa Mungu. Kila kazi ambayo unaona mimi kwa uwezo wangu ninaweza kuifanya, basi fanya. Usisubirie kwa vile hii wiki ni ya mama, mimi baba siwezi kwenda kudeki. Hii wiki ni ya mama, mimi siwezi enda imba. Unakuwa unafanya kazi yako kwa ulegevu, hata kama sio wiki yako. Una muda, njoo. Afu mwambie Mungu, Mungu, nimefanya kazi yako kiuaminifu, naomba na mifanye ya kwangu. Uone kama Mungu hajatenda. Pia faida nyingine inakuepusha na matatizo. Tusome Mathayo 2:12.
Nitasoma. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine.
Amina. Tunaona hapa hivi Herode alikuwa anatafuta habari za namna ile yuko wapi huyu. Lengo lake alikuwa zuri kwamba anataka kujua labda akamzawadia. Hapana, si alitaka kwenda kumuua. Sasa unaona wale mamajusi walikuwa waaminifu, waliambiwa msirudi kule kule, wakawa waaminifu, hawakurudi, wakaenda na njia nyingine. Mungu akaepusha matatizo. Sio kwamba angerudi asingeepusha, lakini kulikuwa kuna namna Mungu, yaani kuna namna ya anatengeneza kwamba wasirudi, ngoja apitie njia nyingine, alafu nitafanya mipango mingine ili litimie neno. Amina. Pia inakutengenezea heshima. Tusome Mithali 25 mstari wa 13.
Nitasoma. Kama baridi ya theluji wakati wa mavuno, ndivyo alivyo mjumbe mwaminifu kwao mtumao. Kwa maana, nitarudia. Kama baridi ya theluji wakati wa mavuno, ndivyo alivyo mjumbe mwaminifu kwao wamtumao. Kwa maana hawakuburudisha bwana zake nafsi zao.
Amina. Unaona hapo unajijengea heshima. Unajua kwa mfano sasa hivi hapa rais aje, alafu uwe mwaminifu. Unajua kuna heshima fulani hivi unapata. Nasikia unajua yule anaaminika sana na rais. Wanakuheshimu ili tunasema uwe kiunganishi kwao na rais, kiunganishi mzuri. Kwa sababu gani? Ulikuwa mwaminifu. Uaminifu ni jambo dogo sana, Lakini faida zake ni nyingi sana. Ukijaribu kusoma vitabu mbalimbali na kusoma Biblia vizuri, utaona watumishi wa Mungu walifanikiwa. Chanzo tu uaminifu. Uaminifu hata Yusufu mwenyewe uaminifu, alikuwa mwaminifu mbele za Mungu. Ukikosa uaminifu unapishana na baraka zako. Sasa unaambiwa unapishana na gari la mshahara. Nakosa uaminifu, gari la mshahara linatangulia, wewe ulikimbize nyuma, inakuwa ngumu. Lakini endapo ukiwa mwaminifu, unasimama lenyewe, utapanda na baraka zako utaenda nazo. Sasa ukikosa uaminifu, ndio pale ambapo unaanza kukimbiza baraka zako. Kwa sababu gani? Unashindwa kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu mbele za Mungu, afu tuone ni nini ambacho Mungu atafanya kwenye maisha yako. Ukiwa mwaminifu, hutatenda dhambi. Ukiwa mwaminifu, hutatumia ulimi wako vibaya. Najaribu kuanisha na hao wawili waliopita, ni kama vile wanataka hapo somo linataka kuendana kidogo. Amina. Ni kweli, ukiwa mwaminifu tu dhambi hutendi. Utakuwa mwaminifu kwenye amri zake, hutatenda dhambi. Ukiwa mwaminifu, ulimi wako hutautumia vibaya, utautumia kunena yaliyo ya Mungu. Yaani hata watu wakipita utasikia, "Ah, kuna mtumishi wa Mungu yuko sehemu fulani. Ah, kweli yuko vizuri." Unamtukuza Mungu kwa ajili yako, unafanya Mungu wako aheshimike, Mungu wako aonekane ni wa thamani kuliko kitu chochote. Hata kina Shadrach, Meshach na Abednego wote kutokana na uaminifu wao kwa Mungu walifanya Mungu aheshimiwe. Wakasema Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego ahimidiwe, ndio Mungu wa kweli. Kwa nini wewe leo hii usichukue hatua ya kubadilika, alafu uone ni namna gani Mungu atakavyofanya kwenye maisha yako, ni namna gani Mungu atabadilisha jamii yako, na wao wakaja wakasema kweli Mungu wa kweli ni huyu. Tunajua sisi wenyewe ndio tunafanya watu waache kuokoka. Sisi tunageuka kuwa kizuizi cha wengine kumpata wokovu. Mtu anasema, "Ah, mtu unakuwa umeokoka alafu unakunywa pombe, unatukana." Hapana, hiyo haipendezi. Unatakiwa ukiokoka umeokoka kweli kweli. Tunasema ukiokoka okoka kweli kweli, usipookoka okoka kweli kweli. Kama ni moto kuwa moto, kama ni baridi kuwa baridi, sio vuguvugu. Mungu apendi, anataka watu ambao wanatembea kwenye mstari. Hata magari yenyewe kule njiani yasipoenda kwenye mstari yanavyotakiwa kwenda, si ajali inatokea? Ndivyo ilivyo hata sisi pia, tusipokwenda kwenye mstari unaofaa tunaleta madhara, tunafanya Mungu anakuwa anashushwa hadhi na sio vizuri. Unajua hata mwenyewe ukidharaulika kidogo, jinsi gani inavyouma. Sasa fikiria aliyekuumba wewe ndo umemfanya akadharaulika, na sio kwamba umemfanya akadharaulika, na wewe pia umemfanya umemdharau. Sasa hivi mtoto wako wa kumzaa mwenyewe akuchape makofi mbele za watu, akufikiria ndio hivyo unavyomfanyia Mungu mbele za watu. Mungu anaumia, anasema watoto wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa hayo ni yapi? Namna gani tuenende na mataifa ili na wao wabadilike? Ni namna gani tutakavyoenenda sisi tuwavute wale ambao wako nje wakawa kama sisi. Amina. Namshukuru Mungu. Namkaribisha mchungaji.
Amen. Tuongeze makofi na vitu. Amen. Mungu awabariki sana watoto. Watoto mnafanya vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tutaendelea kuvilea vipawa hivi, na hawa ndio wachungaji wa kesho, ndio wainjilisti wa kesho. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Maneno ya Mungu ambayo amewatumia watumishi hawa vizuri. Tumesikia mhubiri wa kwanza akituambia tutumie ndimi zetu katika kazi.
Ni kweli watumishi wa Mungu tunapaswa maneno yetu yawe na ladha. Amen. Unapoongea ujue ya kwamba wewe umeokoka. Amen. Ya ndimi zetu, tusi ndimi zetu kulaani, bali tubariki. Amen. Maana sisi ni wawakilishi wa Mungu. Amen. Mungu ametuweka hapa kwa niaba yake. Kwa hiyo sisi tunasema kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo tukinena mabaya yatatokea kwa sababu tumenena hivyo. Amen. Mungu anatutumia sisi kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tutumie ndimi zetu vizuri, lakini mwalimu wa pili amezungumza kuhusu dhambi. Amesema kwamba dhambi inaumiza moyo wa Mungu. Ni kweli, Mungu hapendezwi na dhambi. Katika kutuumba sisi, Mungu ametuumba kwa kusudi mahususi ili tuweze kumtumikia yeye Mungu. Amen. Kwa hivyo tufanye mapenzi ya Mungu sawasawa na Mungu alivyotuamuru. Lakini pia tumeona kuhusiana na uaminifu. Ni kweli Mungu anapenda tuwe waaminifu, tena tuwe waaminifu hata kufa. Amen. Kwa hiyo katika neno lolote lile unapaswa kusimama katika uaminifu, haijalishi ni wakati gani, ni majira gani ambayo unayapitia, lakini uwe mwaminifu kwa Mungu hata kufa. Tumeona na faida pia za uaminifu, tunapata kibali mbele za watu, lakini pia mbele za Mungu na mengine mengi. Kwa hiyo uaminifu unatutengenezea mambo mengi. Amen. Kwa hiyo tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya watoto. Mungu azidi kuwainua watoto wetu, wazidi kumtumikia Mungu, wampende Mungu, wakuwe katika njia inayowapasa. Na sisi wazazi tuwalee watoto katika njia ipasayo ya kumpendeza Mungu. Amen. Amen. Majira haya niombe nimkaribishe